Baada ya maelezo haya niliyatoa, al-Imamu rahimahullahu ta'ala akasema wa jami'u ayati sifati umirruha, aya zote za sifa, yani zinazotaja sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nitazipitisha, tutazieleza, tutazitaja vile vile zilivyokuja, haqqan, kwa haki, kama naqala at-tirazu al-awwal, kama lilivyonukuu lile kundi la mwanzo. At-tiraz maana yake at-tirazu al-awwal min as-sahabati wat-tabi'in, bidhu al-wujuhi karimatun ahsabuhum shummu al-unuf min at-tiraz al-awwal. Hassan ibn Thabit alipokuwa akiwasifia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni bidhul wujuhi, watu wenye nyuso zilizo nyeupe, karimatun ahsabuhum, watu wenye nasabu zilizokuwa tukufu na fahari zilizokuwa tukufu, shammul unufi, waliokuwa na pua za juu, kwa maana ni watu waliotukuka hawaogopi. Min at-tirazi al-awwali, fa-tirazu al-awwal hum as-salafu as-salih min al-qurun al-mufaddala wa man jaa ba'dahum wahtada bihadihim, ni wale masahaba as-salafu salih katika zile karne tatu bora na waliokuja baada yao wakafuata mwongozo wao. Tutathibitisha sifa hizo kama lilivyonukuu hilo kundi la kwanza, watu wa aina fulani wale wa mwanzo kabisa, maana tirazi. Haya, na hayo ndio madhhabi ya ahli sunnah wal jamaa. Wa aruddu uhdataha ila nuqaliha, na nitalirudisha lile jukumu lake au dhima yake kwa wale wapokezi wake. Mimi nitapokea hadithi, nitathibitisha kama ilivyonakiliwa na watu hawa, jambo na dhima na jukumu nitaikabidhi kwao mimi. Wao sio wametunukulia hivyo, sisi tutakubali na jukumu letu sisi litakuwa limeisha hapo. Kinachofuatia ni kuamini tu, kwa sababu ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum kullu bid'atin dalala, kama anavyosema Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Wa aruddu uhdataha, na nitarudisha ile jukumu lake au dhima yake, ila nuqaliha, kwa wapokezi wake. Nuqali ni wale ruwatul hadith wal athar. Wa asunuha, na nitazilinda hizo athari hizo, an kulli ma yutakhayyalu, na kile ambalo hudhaniwa, kile ambalo linaingia katika dhana. Kwa maana la atakhayalu biaqli ay sifatin waradat lillahi ta'ala, sitaitia katika dhana na katika akili yangu sifa yoyote iliyokuja kumthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu akili yangu haina nafasi ya kuweza kumtafakari Allah subhanahu, kwa sababu kufanya hivyo ndio asili ya balaa, kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim, hadha wa aslu baliyati al-islam min ta'wili dhi at-tahrif wal-butlan, wa huwa alladhi qad farraqa as-70 bal zada thalathan qawla dhi al-burhan. Haitakikani watu kutia katika akili zao na kutaka kupekua kwa kutumia akili zao mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu, nitazihifadhi, nitazilinda mimi na kila kile ambacho kitadhaniwa na akili au kitaingia katika akili. Qubhan liman nabadha alqurana waraahu, basi si ubaya ulioje yule. Qubhan liman, si ubaya ulioje kwa yule ambaye nabadha alqurana waraahu, ameitupilia mbali, ameitupa Qur'ani nyuma yake, kaiacha Qur'an. Anapotoa ushahidi juu ya sifa za Allah au majina yake hatumii Qur'an. Wa idha istadalla, na anapotaka kutoa dalili, yaqulu, anasema qala al-Akhtal, amesema al-Akhtal. Badala ya kusema qala Allah, atakutajia mafalsafa, wajua watu wa falsafa, wajua hivi hivi, atakutajia mabingwa fulani huko, mabwana fulani walioko Europa au Amerika wapi. Ndio maneno yake mengi atanuku. Kuna mtaalamu mmoja, ukisikia mtaalamu mmoja ujue Yahudi fulani hivi limetafiti mambo likaleta uongo wake, au Giriki moja hivi, aacha kusema nani qala Allah, au mnasara mmoja. Sasa idha istadalla, na anapotoa dalili, yaqulu qala al-Akhtal, anasema amesema al-Akhtal. Huyu al-Akhtal wanawazuoni wa Kiislamu wanamuelezea kwamba huyu ni al-Akhtal an-Nasrani, Ghiyath bin Ghawth bin Salt an-Nasrani.
Abu Malik amefariki mwaka 90 Hijiria, ni mshairi wa Kikristo. Sawa. Sasa unapomwambia mfano Allah anasema Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa thumma istawa 'ala al-'arsh, aya zimekuja hivyo tofauti tofauti. Sawa. Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arsh. Sawa. Kisha Allah akawa juu ya arsh. Ukasema lakini sasa hapo istawa sio kwa maana ya ala wartafa kwamba amekuwa juu, hapo ya maana ametawala. Kuna ushahidi? Anasema al-Akhtal amesema istawa Bishrun ala al-Iraqi. Anasema nani? Akhtal. Akhtal nani? Ghiyath bin Ghawth an-Nasrani, Mkristo. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hawa jamaa hawa badala ya kutoa hoja zinazokubalika, qala Allah wa qala ar-rasul wa qala as-salaf, wao wanapotoa hoja wanasema amesema Mkristo fulani aitwa Akhtal. Alafu wao ndio wepesi kusema unajua hizi itikadi za Kiyahudi, hawa mawahabi wana itikadi za Kiyahudi hawa. Sasa sisi na nyinyi, nani Myahudi, nani Mnasara? Ni yule anayesema qala al-Akhtal au ni yule anayesema qala as-salaf? Na waulizeni nyinyi, mna majibu? Nani anayefuata itikadi za Kiyahudi au za Kinasara kama sio wao? Wanawazuoni wamemweleza huyu na kwamba huyu si hujja katika Uislamu, na maneno yake haya si hujja chochote, hayana nafasi. Sawa? Maelezo kuhusu bwana huyu ni marefu, lakini sisi tutosheke na haya ambayo nimeyasema hapa. Mtu Nasrani kafir muthallith ismuhu al-Akhtal, Mkristo mwenye kuamini utatu, jina lake anaitwa al-Akhtal. Leo wewe uyarudishe mambo ya sawasawa yaliyotajwa na Qur'ani kwa sababu amesema bwana huyu Mkristo. Baki na Mkristo wako, sisi tutabaki na salafu wetu. Qala Allah qala ar-rasul ala fahmi man salafi hadhihi al-umma. Wewe baki na Mkristo wako. Ayu al-fariqaini ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Kundi lipi litakuwa lina haki zaidi kuwa katika amani na salama ikiwa nyinyi mnajua? Lakini shida pia wao hawajui madhehebu zao zimejengwa katika msingi upi. Naendelea kwa sababu wakati hauturuhusu. Anasema al-Imam katika ubeti wa 10, walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum, na waumini watamuona Mola wao kwa haki. Ni haki yenye kuthibiti hiyo. Walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum, na waumini watamuona Mola wao kwa haki. Hii ni itikadi ya kwanza. Wa ila samai bighairi kaifin yanzilu, na Allah Mola wao huyu atashuka kwenye mbingu pasi na kumpa namna kwamba atashukaje, anakushuka vipi, lakini anashuka yanzilu. Wa ila samai, na kwenye mbingu, bighairi kaifin, pasi na kumpa namna yoyote, yanzilu, anashuka Allah subhanahu wa ta'ala. Tuanze na hili la kwanza. Qur'ani inatuthibitishia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana kwa macho huko akhira, na watakaomuona ni waumini. Miongoni mwa neema kubwa watakazoneemeshwa waumini ni kumuona Mola wao Rabbul Izza tabaraka wa taala. Watamuona katika viwanja vya kiyama, arasati alqiyama, na watamuona fi jinan, katika pepo. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku ladha ya kuona uso wake subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo itikadi ya Qur'ani, itikadi aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo umeafikiana juu yake as-salafu salih. Miongoni mwa dalili wanazozitoa ni kauli yake Allah, wujuhun yawmaidhin nadhira, Nyuso siku hizo, nyuso nyingine siku hiyo ni zenye kunyiritika, nadhira, zinanyiritika, yani zenye kumeremeta, zenye kutoa nuru. Ila rabbiha nadhira, ni zenye kumtazama Mola wake. Allah subhanahu wa ta'ala atawakirimu kwa jambo hili, watamtazama Mola wao subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Al-Qur'an, tafsiru al-Qur'an al-Azim, anasema faqad tawatarat al-akhbaru, zimekuja kwa wingi habari, zimekuja kwa wingi, yani kwa tawatur, an Abi Sa'id wa Abi Hurairata wa Anas wa Jarir wa Suhaib wa Bilal wa ghairi wahid min as-sahabati radiyallahu anhum عن النبي صلى الله عليه وسلم إن المؤمنين يرون الله في الدار الآخرة. Imepokewa hadithi kwa wingi, kwa idadi ambayo haidhibitiki, kutoka kwa masahaba mbalimbali akiwemo Abu Sa'id al-Khudri, Abu Huraira, Anas ibn Malik, Jarir, Suhaib, Bilal na wengine wasiokuwa hao katika masahaba radhiyallahu anhum, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea kwamba waumini watamuona Mola wao huko akhira, fil arasat wa fi rawdati aljannat. Ja'alana Allahu ta'ala minhum bimannihi wa karamihi, amin. Kadhalika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada. Lilladhina ahsanu, watapata wale waliotenda wema. Lilladhina ahsanu, watapata wale waliotenda wema, alhusna wa ziyada, watapata pepo na ziada. Wamepokea wanawazuoni katika tafsiri ya aya hii kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alhusna aljanna waziyadatu an-nadharu ila wajhihi alkarim. Hadithi sahihi imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maana ya neno alhusna ni pepo na neno ziada ni kumtazama Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao watamuona. Na katika hadithi sahihi iliyopokewa na Bukhari na Muslim kutoka kwa Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu amesema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallama lailatal badr, Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoka kwetu sisi katika usiku wa mwezi mpevu, tarehe 14 au 15, mwezi umekamilika ni mpevu, ito lailatul badr. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka, kisha akasema innakum satarawna rabbakum yawma alqiyama kama tarawna hadha la tudammuna fi ru'yatihi, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu siku ya Kiyama kama mnavyouona huu mwezi huu, hamtasongamana katika kumuona kwake, kama vile ambavyo hamsongamani wala hakuna kiminyano kwamba bwana nipishe na mimi bwana nione niangalie mwezi, nipishe bwana, maminyana, kila mmoja ataka kuuangalia. Wewe ukitoka utauona. Kama vile ambavyo hamminyani, hamsongamani katika kuutazama mwezi mpevu hapa duniani, hamtasongamana katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo atashbihu huna ni tashbihu ru'ya birru'ya, laysa almar'i bilmar'i. Sawa? Kufananishwa hapa tashbihi iko katika kule kuona na kuona. Kama mnavyoona hivi mtaona vile, na sio kwamba afananishwa, kinachofananishwa ni kile kinachoonekana na atakayeonekana, kwamba Allah ni kama mwezi. Hasha lillah subhanahu wa ta'ala, bali ni kule kuona, kule kutazama ndiko kule kufananishwa hapa. Mtatazama bila ya msongamano. Ahlus sunnah wal jamaa wameithibitisha sifa hii kwa sababu ya aya hizi na nyinginezo, na kwa sababu ya hadithi hizi na nyinginezo ambazo hatukuzitaja zinazofikia kiwango cha mutawatir. Kama wakati wa adhana umefika, al-adhan ya Mahmud. Naam. Kwa ahlus sunnah wal jamaa wakathibitisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana kwa macho huko akhira, basi na kueleza kaif, kwa sababu al-kaif majhul, Haikuelezwa na ayat, na kwamba makafiri hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala na watazuiliwa hilo, kama ilivyokuja katika suratul Mutaffifin, kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Na wakome, kalla, na wakome, innahum, hakika wao, an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, ni wenye kuzuiliwa kumuona Mola wao, hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao watakuwa ni muadhabuna bilhijabi liannahum kuffar, watazuiliwa kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu wao ni makafiri, hawatapata nafasi hiyo. Sasa kuna watu wanapinga jambo hili, wanadai kwamba na wao wana hoja. Kuna hoja za kimaandiko na hoja za kiakili. Mimi nataka nitaje mfano hapa. Kuna watu wameandika vitabu hasa wakipinga sifa ya kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wanajinasibisha na Uislamu. Katika hoja zao walizozitaja, na nilijibu kitabu hiki mwaka 2008, tuliandika kitabu hoja zenye nguvu katika kuthibitisha kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho huko akhira. Huyo tulimjibu naye akajibu tena, kaleta maneno mengi, lakini tukajibu kitabu kingine kinachoitwa Wailul likulli afakin athim, ule wake kila muongo mwenye madhambi. Kwa hiyo tumethibitisha aqida na itikadi ya ahli sunnah wal jamaa humo juu ya kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho huko akhira. Sasa wao wana hoja wanazoziita za kiakili. Mimi nitawasomea baadhi ya maneno hapa, alafu mtumie ile misingi tuliyowapa tuifanyie kazi sasa hivi katika kuzijibu hizi hoja, kwa sababu hofu yangu mwasoma soma sana nyinyi na wala hamchagui, mwajisomea tu wakati mwingine. Kwa hiyo ukajikuta mara umeingia katika batil, umeshatatizika. Msemaji huyo anasema katika hoja ya kiakili, sikilize hoja ya kiakili, ni kwamba kuona kwa macho ambako tunakujua ni kuingia sura ya chenye kuonekana katika mboni ya macho ya mtazamaji kwa nguvu za mionzi yenye kuvuta sura hiyo. Kuona, maana ya kuona, anatafasili ya maana ya kuona, taarifu yake ni kufanyaje? Kuona kwa macho ni kuingia sura ya chenye kuonekana katika mboni ya macho ya mtazamaji kwa nguvu ya mionzi yenye kuvuta sura hiyo. Nayo ina shuruti. Ili kuona kupatikane lazima masharti haya yatimie. Akataja masharti matano. Sharti ya kwanza moja ni kuwa chenye kuonekana kiwe ni kitu ambacho kinajuzu kuonekana. Kisha akasema hii inavitoa vitu kama roho, akili, upepo, sauti na mengineyo ambayo hayaonekani. Sawa? Kwa hiyo hicho chenye kuonekana lazima kiwe kinajuzu kuonekana. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, asema la pili ni kuwa mwenye kuona akielekee anachokiona au kidhihiri katika kitu kama kioo, kisha ndiyo akitazame. Kwamba lazima ukielekee hicho kitu ukione, yani ili ukione lazima ukielekee, au kidhihiri kwenye kama kioo vile, hata kama hujakielekea, pengine kitu kiko nyuma yako lakini ukiona kwenye kioo pale. Jambo la tatu, kuwa chenye kuonekana kisiwe kidogo sana kama bakteria. Jambo la nne au jambo jingine ni kuwa chenye kuonekana kisiwe karibu sana na macho ya mtazamaji. Kama mtu akiweka mkono wake kwenye macho mpaka macho yasiweze kufumbuka, ina maana kwamba hataweza kuona, sio? Kwa hiyo kisiwe karibu sana, kama vile zile hizi kope zako za macho uzioni wewe au waziona? Ukifumba hivi, ukiweka mbele macho yafumba, ukiinua hivi waona mbele, uzione. Jambo la tano ni kuwa chenye kuonekana kisiwe mbali sana. Katika hali hii mtazamaji anakuwa hakioni, na ndio maana kuna vitu vingi anga za juu ambavyo hatuvioni, pamoja na kuwa vitu hivyo ni vikubwa sana katika umbo lake, lakini umbali baina yetu na baina yake umetuzuia tusivione. Kaendelea mpaka mwisho wa maneno yake, kisha akasema kwamba hizo ni hoja za kiakili, na yeye amezinukuu kutoka kwenye kitabu Al-Haqqu Damigh ukurasa wa 67. Al-Haqqu Damigh ni cha kitabu cha Mufti wa Umani.
Yeye akachukua maneno haya akakiingiza kwenye kitabu chake alichokiita Hoja Zenye Nguvu, ukurasa wa 271 mpaka 272. Kwa hiyo kwa hoja hizi za kiakili haiwezekani Allah akaonekana akhira. Nyinyi ni wasomi, mmesoma. Hebu niambieni mwajibu vipi hapa? Twende pamoja. Naam. Wamwona mjinga? Umbali ambao si hoja ya tano, sikiliza kwa makini. Jambo la tano ni kuwa chenye kuonekana kisiwe mbali sana. Hakuweka masafa. Hakuweka masafa, kisiwe mbali sana tu. Sasa sijui nyota na jua maili milioni ngapi jua? Jua liko umbali wa maili ngapi? Milioni ngapi? Milioni 93 maili. Mwangaza wake mpaka kufika duniani umekadiriwa kwa dakika ngapi? Mpaka wafike mwangaza umiliki kwenye dunia. Dakika ngapi? 8, sio? Au ngapi? Ala kulli hali jua liko mbali milioni ya maili. Lakini sisi twaliona. Je, majibu vipi hapa? Sheikh ameanza moja kwa moja kuonyesha kwamba huyo ni mjinga. Mimi siwezi kumuita kwamba ni mjinga, kwa sababu katika vitu vinavyowapoteza watu sio ujinga peke yake. Moja katika hayo ni hawa, kufuata matamanio ya nafsi. Ujinga, hawa au vyote viwili. Sawa? Naam. Ha? Moja katika kosa lililoliingia mtu huyu na mfano wake ni kutaka kufananisha kule kuona na au uoni wa mwanadamu katika hali ya kidunia na sifa ya mwanadamu katika hali ya kidunia, sawa, na hali ya akhira, hali ambazo hazifanani. Mwanadamu huko akhira yuko katika hali nyingine tofauti kabisa, sawa. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba katika maneno haya hakuna ushahidi wowote unaoweza kubatilisha hoja za kuthibitisha kuonekana Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira, na wala hizi zilizotajwa si hoja za kiakili. Akili ipi hiyo? Kwa sababu kama ni akili sahihi iliyotimia haiwezi kuwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu maelezo yote haya aliyotoa hayahusiani na hali ya hapa duniani kabisa. Sisi hatuzungumzii hapa duniani, tunazungumzia akhira. Huko akhira mambo yanakuwa yako tofauti kabisa. Kuna mambo ambayo ni muhali kufanyika hapa duniani, lakini huko akhira yatafanyika kwa huyu mwanadamu. Kwa mfano, tunaambiwa kwamba mikono, miguu, ngozi ya mwili, ardhi na vinginevyo, vyote hivyo vitatamka huko akhira kutoa ushahidi dhidi ya mwanadamu, hata vile visivyokuwa na uhai uliodhihiri, usiokuwa na uhai, vitu ambavyo havina uhai uliodhahiri, mawe, sawa, jamaadati yani, vyote hivyo vitasema, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika sura Yasin aya 65, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hivi leo hii siku ya kiyama tutaifunga, tutaitia pini, tutaifunga midomo yao na zitatusemesha sisi, itatusemesha sisi mikono yao. Mikono itasema, yani huu mkono wako huu utasema, mimi nimekamata, nikatia kabali, nikanyonga, nikaua, mimi niliiba. Mkono utasema. Hauna ulimi, hauna koo, hauna kilimia tonge, hauna chochote, hauna pumzi ya kutoa ili sauti isukumwe itoke, lakini mkono utasema, na itatushuhudiza sisi miguu yao kwa yale walioyachuma. Pia Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu nyingine kwenye Qur'an anatuambia, wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuza'un, kisha akasema hatta idha ma ja'uha, Shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha kwamba siku ya kiyama masikio yatatoa ushahidi, macho, ngozi itazungumza mwanadamu, sawa, itatoa ushahidi. Watu watazilaumu ngozi zao, kwa nini mmetoa ushahidi dhidi yetu? Tusema sisi ametuzungumzisha Allah ambaye yeye hukizungumzisha kila kitu. Alafu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko ndani ya swala, aona wa nyuma kama anavyoona wa mbele. Akisimama kwenye swala aziona safu zote na waona watu wote. Simethibiti? Basi ni hapa hapa duniani. Tunaelewana? Hatuoni sisi malaika katika maumbile yao walioumbiwa, wala hatuyaoni majini. Siku ya kiyama tutawaona. Mwanadamu atakuwa yuko tofauti, ni mambo tofauti. Kile kijidogo kama dharra, kama bakteria, utakiona siku ya kiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Hata kama ikiwa kijidogo kama kijibakteria, mpaka utumie utaona, utakiona siku ya kiyama. Kwa nini? Kwa sababu ushafunguliwa wewe, masikio yako na macho yako yanaona ni makali sana. Fabasaruka alyawma hadid. Kwa hiyo maelezo haya anayoyatoa hapa, anazungumzia suala mambo ya kidunia zaidi, na mambo ya akhira hayafahamiki isipokuwa kwa njia ya maandiko ya kisheria, na wala hayafahamiki kwa akili zetu, na kuyaamini hayo ni katika kuamini ghaibu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo watu watamuona Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, waumini watamuona kwa macho yao, na hii ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mbona Allah alimwambia Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, pale Musa alipomuomba Allah amuone yeye, amuonyeshe, amuone, Allah akamwambia lan tarani, hutaniona mimi. Ni duniani. Wanasema lan hii inakanusha milele milele, lan tarani, huko mpaka huko akhira huko pia lan tarani, Si maneno ya sawa sawa, na wala hiyo sio taratibu za lugha ya Kiarabu, kwa sababu zimekuja aya za kuonyesha ya kwamba Mayahudi na Manasara makafiri yani hawatatamani mauti, walan yatamannauhu abada, na wala wao hawatayatamani mauti milele, lakini wakiwa ndani ya moto watayatamani mauti. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu makafiri, wanadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik. Na watasema, wataita, ewe Malik, basi Mola wako na atuhukumie sisi kufa, afadhali tufe. Wanatamani kufa, lakini hawatakufa. Kwa hiyo lan yakanusha sasa na baadaye, lakini si milele. Na ndio maana al-Imamu Ibn Malik rahimahullahu ta'ala katika Sharhul Kafiya akasema, waman ra'a an-nafya bilam mu'abbada faqawluhu urdud wa siwahu fa'duda. Ana wajibu Mu'tazila, waman ra'a an-nafya bilam mu'abbada, na yule anayeona kwamba kukanushwa ni kwa kutumia lan, kukanusha kwa lani ni kwa umilele, faqawluhu urdud wa siwahu fa'duda, kauli yake wewe ikatae, na kauli isiyokuwa hiyo wewe itie nguvu. Tuondoke hapo katika masala ya arruya, tuende katika jambo la pili. Anasema almuallif rahimahullahu ta'ala, baada ya walmu'minuna yarawna haqqan rabbahum. Kuna masala tumeacha. Je, Mtume swalla sallam alimuona Mola wake huko mbinguni? Je, mtu anaweza kumuota Allah jalla wa ala, sawa, kwenye usingizi au kadha? Masala hayo tumeacha, ni masala marefu na wakati hautaturuhusu, lakini ujue masala hayo pia yanatajwa. Wa ila samai bighairi kayfin yanzilu, na kwenye mbingu pasi na namna tunayoijua sisi Allah subhanahu wa ta'ala anashuka, kwa sababu hadithi zimekuja kututhibitishia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika mbingu.
Hii tunaiona mbingu iliyo karibu na dunia iliyo juu yetu. Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu tabaraka wa ta'ala ila as-samai dunya, anashuka Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu ya dunia, yani iliyokuwa karibu na dunia. Hadithi maarufu kwani sio? Alafu anasemaje? Yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila as-samai dunya, Allah tabaraka wa ta'ala anashuka katika kila usiku katika mbingu ya dunia. Hina yabqa thuluthi al-layli al-akhir, wakati inapobakia wakati wa thuluthi ya mwisho ya usiku. Fayaqulu man yad'uni faastajiba lahu, nani atakayeniomba mimi nimkubalie. Man yasaluni fa'utiyahu, ni nani atakayeniomba nimpe. Man yastaghfiruni faaghfira lahu, ni nani anayetaka kuomba msamaha nimsamehe. Sawa. Aya, hadithi hizi zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maulama wa salaf wamezithibitisha hadithi hizi. Al-Imamu Al-Hafidh Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake At-Tamhid juzuu ya 6 ukurasa wa 133 anasema, wa amma qawluhu alayhi salatu wassalam fi hadha al-hadith yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala ila as-sama'i ad-dunya faqad akthara an-nasu fi at-tanazu'i fihi. Ama kauli yake Mtume alayhi salatu wassalam kuhusu hadithi inayosema atashuka Mola wetu tabaraka wa taala kwenye mbingu, au anashuka Mola wetu tabaraka wa taala kwenye mbingu ya dunia, watu wamekithirisha mizozo ndani yake. Walladhi alayhi jumhuru a'immati ahli sunnati annahum yaqulun yanzilu kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Watu wamezozana sana, lakini jambo ambalo wako juu yake wengi katika wanawazuoni wa ahli sunna wal jamaa ni kwamba wao wanasema anashuka Allah kama alivyosema Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, wayusaddiquna bihadha alhadith, na wanaisadikisha hadithi hii, wala yukayifun, wala hawakupi namna huko kushuka. Walqawlu fi kayfiyati nuzul, na kusema na kuleta kauli katika namna ya kushuka, kalqauli aidha au fi kaifiyati alistiwa'i walmajii, mpaka mwisho wa maelezo yake rahmatullahi ta'ala alayhi. Tumeelewana? Kwa jumhur ulama aimmat ahli sunna wanathibitisha kwamba yeye hushuka hivi. Wengine wanasema sasa ashukaje? Je, akishuka na nyinyi mmesema yuko juu ya arshi, hiyo arshi yamwachia nani? Ashuka nayo au inakuwa sasa iko chini, arshi inakuwa iko juu? Wewe wataka nini kwa Allah? Simama pale pale ulipoelezwa. Sisi hatujui kushuka kwake, ashuka ashukaje hatujui sisi. Usiseme yashuka rehma yake. Hiyo rehma yake ndio inasema nani ataniomba nimuitikie? Nani ataniomba? Rehma zake zashuka kila wakati na wala hazikatiki. Wengine wanasema lakini sasa thuluthul layli kule Indonesia sio thuluthul layli ya hapa Tanzania. Sisi tukia thuluthul layli hapa Marekani kule mchana au jioni. Sasa itakuwa vipi hapo? Wewe wataka nini katika jambo hili? Utafuta tafuta nini? Masala ya kutaka kupekua kwa kutumia akili zetu katika nususi za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari ushafananisha kushuka kwake kama kushuka kwa mvua, kushuka kwake ni kama kushuka kwa mwanadamu au kushuka kwa jiwe. Sisi hatujui kaifa, hatujui, na anayeshuka ni Rabbul Alamin. Umenielewa? Lakini jamaa hawa wajifanya wana akili nyingi, wataka kuzijadili nususu za sifati. Waliokuwa na akili kisawa sawa hawakutia neno juu yake, waliona taslimu ndiyo njia ya sawa sawa, kujisalimisha katika hili ndio njia ya sawa sawa. Wengine wakafikia kusema hadithi hiyo bwana, sisi hatuwezi kuikubali hiyo, kwanza hadithi ahad. Alafu wewe ni ahli sunna, sunni wewe huwezi kuwa katika ahli sunna, kwa sababu ukimsoma al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala alivyowapiga wenye kuipinga hadithi ahadi katika masala kama haya utashangaa. Sasa wewe imamu wako nani? Hamjasoma kitabu ar-Risala cha al-Imam Shafi'i?
Mimi Shafi bwana, wewe sufi, wewe khurafi. Imam Shafi yuko mbali kabisa na wewe. Sawa. Wa uqirru bil mizani, anaendelea, na ninaikiri mizani kwamba siku ya kiyama kuna mizani itawekwa pale. Wa uqirru bil mizani. Kwa hiyo katika miongoni mwa itikadi ya ahli sunna wal jamaa ni kuamini mizani, na kwamba kuna mizani ya hakika hasa ya kuwapima watu matendo yao, bali na wao wenyewe katika kauli ipo kwamba na wao wenyewe pia watapimwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanadha'u almawazina alqista liyawmi alqiyamah, tutaziweka mizani za uadilifu kwa ajili ya siku ya kiyama ili watu wapimwe na matendo yao. Faman thaqulat mawazinu, imekuja aya hiyo, faman khaffat mawazinuhu, anasema walwaznu yawmaidhin alhaq, wizani siku hiyo ya kiyama ni haki. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao mizani zao zimekuwa nzito za matendo mema, hao ndio wenye kufaulu. Waman khaffat mawazinuhu, na wale ambao mizani zao zimekuwa nyepesi, matendo yao ni mepesi kabisa, hayana uzito, maovu yao yamekuwa ni mengi, faulaika alladhina khasiru anfusahum, hao ndio wale waliokula hasara katika nafsi zao, bima kanu biayatina yadhlimun, kwa vile walivyokuwa wakizidhulumu aya zetu. Sawa. Kwa mizani ipo na yatawekwa sijilati kwenye mizani, mafaili yale yatawekwa katika mizani, alafu upimwe wewe. Baada ya hapo hukumu itapita ya haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wa uqiru bil mizani, yapo katika makundi yaliyopinga mizani kwamba hakuna mizani, mradi wa mizani ni uadilifu tu. Mizani ipo na uadilifu upo. Sawa. Wal hawdhi alladhi, na naikiri hodhi ambayo arju bi anni minhu riyan anhalu. Wal hawdhi alladhi, na hodhi ambalo, birika ambalo, arju, ninatarajia, bi anni, kwa kwamba mimi, minhu, katika birika hilo, riyan anhalu, nitakunywa hali ya kuwa ni mwenye kukata kiu. Nitakata kiu changu kwa kunywa katika birika hilo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hiyo ni moja katika tafsiri ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala alipoambiwa Mtume, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe al-kauthar. Moja katika tafsiri al-kauthar ni al-hawd, ni mto katika aljanna unapeleka katika haudh. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anawaambia masahaba, ana faratukum ala alhawd, mimi ni kitangulizi chenu chema na watangulia mimi, tutakutana kwenye hodhi. Naondoka hapa duniani, lakini mahali station ya kwanza tutakayokutana tutakutana kwenye hodhi. Umati wote ataletewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umati wake waje kwenye hodhi. Sawa. Faman waradahu shariba minhu, atakayeifikia hiyo hodhi atakunywa. Waman shariba minhu lam yadhma ba'dahu abada, na atakayekunywa katika hilo hodhi hatapata kiu baada ya hapo milele. Alafu anasema la yaridu alayya aqwamun, kwa hakika watakuja kwangu mimi watu, a'rifuhum wa ya'rifuni, ninawajua wao na wao wananijua mimi. Thumma yuhalu baini wa bainahum, kisha patazuiwa kati yangu mimi na wao. Katika baadhi ya hadithi atasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashabi ashabi, nyingine usaihabi usaihabi, nyingine ummati ummati. Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema hao ni jamaa zangu hao ya Rasulullah, atasema hivyo. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema hao ni jamaa zangu, malaika wanawazuia, toka toka toka, ondoka, wanafukuzwa wale watu. Mtume sema hao ni watu wangu, ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hakika wewe hujui walizusha nini baada yako. Hawa watu waovu sana, wazushi. Wewe umeondoka umezuazua mambo mengi baada yako. Umeelewa ubaya wa uzushi katika dini? Mzushi hata kwenda kunywa katika birika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hilo birika lipo na limetajwa maelezo yake na sifa zake katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, na wanawazuoni wanaelezea katika sifa zake kwamba hiyo alhaudhu inamimina ndani yake mizabani min alkauthar, kuna mizabu mifereji miwili inayotoka katika mto wa Kauthar kwenye aljanna inamimina kwenye birika hilo. Sawa. Wa huwa an-nahru al-azim. Al-Kauthar Ni mto mkubwa kabisa, alladhi u'tiyahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil janna, mto ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa, atakuwa nao huko peponi. Na wakati wa kufika katika haudhi ni kabla ya watu kuvuka juu ya sirat. Kabla hawajafika katika sirat watakwenda kwenye haudhi. Sawa. Wale waliozusha hawatapata kitu chochote. Maji yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameelezea kwamba mauhu ashaddu bayadan min al-laban, maji yake ni meupe sana kwa usafi kuliko maziwa. Hii katika upande wa rangi. Na maji hayo pia ni ahla min al-asal, ni matamu sana kuliko asali, na ina harufu nzuri kama harufu ya miski. Na vyombo vya kunywea pale, zile bilauri za kunywea maji yale ni nyingi. Aniyatuhu adadu nujumi sama, zile kizani zake, bilauri zake na vyombo vyake vya kunywea katika maji yale ni nyingi kama idadi ya nyota zilizoko mbinguni, kama ilivyokuja katika hadithi. Na atakayekunywa katika maji hayo japokuwa tama moja tu, kiu kimekatika na hatapata kiu tena milele. Ile ni hodhi kubwa. Tuluhu, urefu wake, shahrun, wa ardhuhu shahrun, urefu wake ni mwendo wa mwezi mzima na upana wake ni mwendo wa mwezi mzima. Tutakunywa hapo mfurahi katika sehemu hiyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hodhi iko, hodhi hilo la Mtume, birika ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na watakaorudishwa ni wale walioritadi, wakarudi katika, wakaacha Uislamu, wakarudi nyuma visigino vyao, wakaingia kwenye ukafiri, wanafiki na wengineo katika watu waovu, katika mubtadia, watazuiliwa kunywa katika birika hilo. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla wa ala aturuzuku na sisi tufike mahali hapo, tukutane na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atatujua sisi kwa sababu ya alama zetu. Tuna alama sisi umma wa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu watakuwa ni weupe wa nyuso, weupe wa vingaja, yani mikono na miguu, watu wanameremeta na watu safi. Hawa watu wangu hawa, njoni, wataletwa tu, wataletwa tu. Wewe toka pa mzushi wewe,